Warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu wa bariku ala habibika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudak. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kwa Talut baada ya kukubaliwa ufalme wake kwa dalili walioishuhudia Bani Israil kuletewa tabut. Talut alitoa tangazo maandalizi ya jeshi ambalo litakwenda kupambana na maadui, ambayo ni jihad fi sabilillah, kama walivyoomba kwa Nabii Shamuil. Bani Israil wakajitokeza wengi kuungana na Talut kwenda katika mapambano kutetea ardhi zao na kisasi kwa watoto waliouawa na mateka waliochukuliwa, hasa wale watoto ambao ni kizazi cha ufalme. Wakajitokeza watu wengi, jeshi kubwa. Sababu wanavyoeleza ulama wanasema lam yatakhallaf anhu illa kabirun liharami au maridhun limaradhihi au ma'dhurun li'udhrihi, hakuna ambaye amebaki katika Bani Israil, pengine awe ni mzee ikawa hawezi kwa ule uzee kuungana na jeshi la Talut, au pengine mtu ni mgonjwa au ana udhuru. Hii ndio sababu ilimfanya abaki. Talut akaangalia watu waliokuja kuungana na jeshi lake ni wengi sana. Baadhi ya ulama wanasema Talut akawaambia, la hajata li fima ara au fi kulli ma ara, sioni yani dharura ya watu wote hawa iwe ni jeshi, mimi nitaliongoza kwenda katika mapambano na maadui. La yakhruju ma'i illa la yakhruju ma'i rajulun bana bina'an lam yafrugh minhu, sitamruhusu aliye na mjengo wake hajaukamilisha. Wala sahibu tijaratin yashtaghilu biha, vile vile aliye na biashara yake sitamkubali katika jeshi hili. Wala rajulun alayhi daynun, na yule aliye na deni. Wala rajulun tazawaja imra'atan lam yabni biha, na yule aliyeoa ana muda mfupi tu na ndoa yake. Wa innama abtaghi shabba an-nashita al-farigh, mimi ninayemtaka nataka watu wenye nguvu barubaru, na hasa ambaye ana nafasi ya kwenda vitani, yani akili yake haitabaki katika mambo mengine. Baada ya kuweka sharti hii, fakharaja minhum 80,000 muqatil, jeshi la Talut likapatikana watu 80,000, idadi kubwa sana. Talut alitoka na jeshi hili kuelekea sehemu ya kupambana na wale maadui, na Allah subhanahu wa ta'ala hapa ndio akatuambia falamma fasala Talut biljunud, alitoka Talut na jeshi lake kuelekea kwenye vita vile wanakokwenda. Baadaye Talut alisimamisha jeshi lake akawaambia, na hii ni kawaida, min sha'ni alquwat aluqala an yamtahinu junudahum hatta yakunu ala bayinatin min amrihim, kiongozi yoyote lazima awafanyie mtihani wanajeshi wake, kuangalia na kujua nani ambaye ni shujaa, ambaye haogopi. Hii ni kawaida. Kwa hivyo inasemekana katika kutub za tafasir, Talut Aliwaambia jeshi lake kabla iqtiham al-ma'arib, kabla ya kukutana na adui, amamakum nahrun ta'burunahu, kule tunakokwenda mbele kuna mto, lazima tuvuke kwenye mto ule. Wa inna Allaha mubtalikum binahar, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajaribu nyinyi na mto huo, ili apate kumjua ni nani atakuwa mtiifu na nani ataasi. Talut akawaambia jeshi lake, tunapofika katika ule mto amruhusiwi kunywa maji yale. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa huyo nitamtoa kwenye jeshi langu. La yasluhu lilqitali ma'i, huyo hafai kufatana na mimi. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye hatakunwa huyu ndiye mtu wangu. Li'annahu muti'un liamri wa salihun lilqital, huyu atakuwa anafaa kwa sababu anatii amri ya kiongozi wake. Kwa hivyo huyu ndiye nitakayekwenda naye. Talut akaendelea na safari yake. Wakanu qad kharaju fi ramdai alhar, na safari yenyewe ilikuwa wakati wa joto kali, jua kweli kweli. Walikwenda mpaka wakija wakifika kwenye ule mto, kanu atsha, wote walikuwa wamelemewa na kiu. Walipofika pale mto huu, ulama wanasema nahrun yafsilu baina al-Urdun wa Filastin, ni mto umegawanya baina Urdun na Filistini, yani Jordan na Filistini. Walipofika pale kuona yale maji, jeshi la Talut inkabu ala alma, inkabu ala almai wa afratu fi shurbi minhu, hawakukumbuka amri ya Talut wala kujali, walianza kunywa yale maji, tena walianwa kweli kweli kwa sababu ya ile kiu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasharibu minhu illa qalilan minhu, walipofika kwenye ule mto walikunwa maji ya mto ule, hawakukumbuka amri, hawakujali amri ya Talut. Baadhi ya ahlul ilm wanasema alladhina sharibu lam yartau kullama sharibu izdadu atashan, na wao kila wakinywa yale maji kiu yao haikatiki kwa kuwa wamemkhalifu Talut. Lakini wako ambao hawakunwa, ambao walikuwa Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa wachache, fasharibu minhu illa qalilan minhu, na waliambiwa ikiwa mtu atakunwa ni kuchota tu kiasi yale maji yake. Hapa Talut baada ya kuvuka ule mto na wale ambao wamebaki na yeye waliokunwa ule mto, Talut aliwatoa kwenye jeshi lake, akavuka na wale ambao wamekubali amri yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'a, Talut alipovuka ule mto na wale waliomwamini waliokuwa pamoja na yeye waliotii amri yake. Sasa baada ya kuvuka waliwaona wale maadui, wakaliona jeshi ambalo wanakwenda kukabiliana nalo, lakini hali ikawa nyingine. Raau kathrata aduwihim adadihim wa uddatihim, jeshi lilikuwa kubwa sana idadi yao na silaha walizokuwa nazo. Hapa Bani Israil wakaingia hofu, wakashtuka kuona lile jeshi namna lilivyokubwa na nguvu walionayo lile jeshi la wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, wakamwambia Talut, ikiwa tunaokwenda kupambana nao ni hawa na jeshi liko hivi, sisi hatuna uwezo wa kupigana. Hapa jeshi likagawanyika tena vipande viwili, walikataa kwenda katika vita.
Baada ya kuwaona wale maadui. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa aya alituambia, falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum. Ilipokuwa sasa ni wakati wa vita, waligeuka na wao ndio waliomba wakabembeleza kwa Nabii Shamuil, wana kiu na vita na maadui wao. Sasa imefika wakati wa vita, maadui ndio wako mbele yao, walikataa walipoliona lile jeshi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Kupatikana wachache waliokuwa na imani, alqillatu almu'mina, wachache ambao wana imani na Allah subhanahu wa ta'ala na wana imani na nusra ya Allah. Kwa nini wakimbie na walikuwa wametoka wengi kweli kweli? Sababu lamma ra'au tabuta lam yashukku fi an-nasri, walipoona ile tabuti iko na wanajua ikiweko tabuti kwenye vita lazima watashinda, basi walihamasika kweli, fatasara'u liljihad, wakatoka wengi. Lakini baada ya kuona lile jeshi ushujaa wao kwa hakuna tena. Lakini hawa wenzao wakawaambia, kwa nini muogope kukutana na ile jeshi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, sisi ni wachache, lakini tukiwa na imani na tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala tutashinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo hapa jeshi la Talut likabaki idadi chache sana. Na mara nyingi mmoja katika wanazuoni anasema, mimi nilivyoangalia tarikhi ya Uislamu kuanzia nyuma, katika vita vyovyote wanavyopambana waumini, daiman almuslimuna yantasirun wa hum qilla, huwa wanashinda vita wakiwa wao ni wachache, idadi yao ndogo na silaha zao hafifu, lakini hushinda. Akatoa mfano wa Badri. Masahaba siku ya Badri kanu thuluth adhaf almushrikin, kwa idadi ndogo, watu 300, maadui ni 1000. Kadhalika siku ya Uhud ilikuwa ni thuluth almushrikin, wao ni 1000, maadui ni 3000. Katika riwaya ilikuwa 700, wengine walipungua kama walivyokimbia hawa. Katika vita vya Mu'tah hivyo hivyo, katika vita vya Tabuk yasemekana jeshi la Uislamu masahaba walikuwa 15,000 na wale maadui walikuwa 200,000, 200,000. Lakini wale wenye imani hushinda. Kushinda kwao hawashindi sababu ya wingi wala nguvu walionayo, la, wanashinda kulingana na ile imani yao na kumtegemea kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Kwa hivyo hao wenzao wakawapa nasaha, lakini wasikubali. Likabaki jeshi la Talut idadi ndogo. Idadi aliyobaki nayo Talut walikuwa watu wangapi? Bara bin Azib radhiyallahu anhu anasema, kunna natahaddathu anna ashaba Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi Badr ala iddati ashabi Talut. Huyu sahaba Bara bin Azib asema sisi tulikuwa tukizungumza idadi yetu siku ya Badri tulikuwa idadi ya jeshi la Talut, watu walikuwa na Talut, na idadi ilikuwa ni ngapi? Kanu 300 wa bid'ata ashara rajulan, walikuwa watu 300 na kitu. Bid'ata ashar ni kuanzia hisabu 1 mpaka 9. Kwa hivyo walikuwa pangi 13, 14, idadi ya watu wa Badri walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Talut amebaki na jeshi hili Na ndio ameamini kwamba atapambana pamoja kuwa wao ni wachache, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wao. Tutakutana na jeshi la Taluti kikao kingine insha Allah, tuone mapambano haya yalikuwa namna gani na nani alishinda, Talut am Jalut. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.